Lakini la pili, Mheshimiwa Waziri Mkuu, nina kila sababu ya kuwashukuru wananchi wa Kibamba kwa kuliwezesha hili, na hatimaye leo hii tunaye rais wetu jemadari shupavu anayetokana na Chama cha Mapinduzi. Asanteni sana sana sana. Mheshimiwa Waziri Mkuu, niwashukuru pia wananchi hawa kwa ridhaa yako, kwa heshima kubwa walionipatia kunichagua mimi kwa kura nyingi za kishindo, na hatimaye leo hii nasimama mbele yao kama mbunge wa jimbo la Kibamba. Na nafurahi zaidi Mheshimiwa Waziri Mkuu, umetuwekea baraka. Nimekuja kwa mara ya kwanza baada ya kula kiapo bungeni. Mara tu baada ya kumaliza bunge, naingia bungeni napokelewa, na umetupa heshima na baraka hii. Kwetu ni neema sana. Asante sana na Mwenyezi Mungu akubariki. Lakini tatu, Mheshimiwa Waziri Mkuu, nikupongeze sana kwa ushindi ulioupata wewe mwenyewe binafsi kwa kuwa mbunge wa jimbo la Iramba, lakini vile vile kwa kuteuliwa kuwa waziri wetu mkuu. Sitarejea sana sifa zilizopelekea wewe kuteuliwa, lakini kwa hakika Mheshimiwa Rais ameona mbali. Wewe ni jembe, kiongozi mahiri na shupavu. Sina shaka Mheshimiwa Waziri Mkuu, tumeingia pamoja ubunge 2010, lakini umetuacha mbali sana. Hapo vipi ndugu zangu? Sifa za mtu tumpe akiwepo hapo hapo. Mheshimiwa Mwigulu oye! Lakini vile vile Mheshimiwa Waziri Mkuu, nikushukuru. Tunajua una majukumu mengi. Kitendo cha kututengea muda mkoa wa Dar es Salaam kufanya ziara hii mahususi katika mkoa wetu, katika wilaya yetu ya Ubungo na katika jimbo hili la Kibamba, tunasema asante. Tunajua nchi hii ni kubwa, tunaiona hii ni heshima kubwa ambayo hatutaichukulia kiwepesi wepesi. Mwenyezi Mungu akubariki, tukukaribishe tena na tena. Kila utakapoona kuna haja ya kuja kwetu, tutakuwa tayari kukupokea kwa furaha, kwa upendo na kwa bashasha kubwa. Na bahati nzuri Kibamba ndio lango la kuingilia Dar es Salaam. Kwa hiyo wakati wowote utakapokuwa katika safari za barabara, ukitokea Dodoma, ukitokea Morogoro, kwa hakika Kibamba ni wema, Kibamba ni njema, tunakukaribisha sana. Mheshimiwa Waziri Mkuu, kipekee pia nichukue nafasi hii kwa ridhaa yako nitoe shukrani za dhati kwa rais wetu mpendwa Dr. Samia Suluhu Hassan kwa kuniona na kuniteua kuwa waziri wake wa mawasiliano na teknolojia ya habari katika baraza lake. Ninasema asante, ninamshukuru kwa imani hii kubwa sana, na kwa hakika ameiamini Kibamba. Tunasema asante sana na tunamhakikishia kwamba nitafanya kazi kwa bidii, kwa weledi mkubwa na maarifa mkubwa na kwa uaminifu mkubwa ili kuwatumikia Watanzania wakiwemo wana Kibamba kwa maslahi mapana ya taifa letu. Lakini vile vile Mheshimiwa Waziri Mkuu, niruhusu niungane na Mheshimiwa Rais kutoa pole nyingi sana kwa wananchi wote walioathirika na vurugu kwa kupoteza maisha, kupoteza mali, lakini vile vile kwa wengine kupata majeraha kutokana na vurugu hizo. Na kwenye hili Mheshimiwa Waziri Mkuu, tunakushukuru. Umetembea, umeona, umeangalia barabara yetu ya kilomita 23 kuanzia Ubungo mpaka Kiluvya. Miundombinu mingi imeharibiwa, taa za barabarani zimeharibika, lakini vile vile vituo vyetu vya mabasi ya mwendokasi. Tunakushukuru sana na tumefurahi zaidi kuona umeambatana na mawaziri wenzetu wengine, akiwemo kakaangu Mheshimiwa Ulega, akiwemo kakaangu Profesa Shemdoe, na tumeona maelekezo yako na jitihada zinazofanyika kuhakikisha huduma za usafiri zinakuja kurejea. Asante sana. Mheshimiwa Waziri Mkuu, nipende kuhitimisha kabla sijarejea mambo ya jimbo, kuwaasa na kuwasisitiza vijana wetu kuwa wazalendo kwa taifa letu, ikiwemo kulinda maslahi mapana ya taifa, lakini vile vile Kuwaasa kukwepa kutumika na wenye nia ovu kwa nchi yetu kwa kuharibu rasilimali za taifa na mengineyo. Nchi hii ni yetu sote. Mheshimiwa Waziri Mkuu, tunakushukuru kwa kuja kutuona, kwa kuja kutupa matumaini, lakini tutakuwa tayari kutekeleza maelekezo mbalimbali utakayoelekeza. Mheshimiwa Waziri Mkuu, nitakuwa sijatenda haki kama mbunge na mwakilishi wa wananchi wa Kibamba nisipotoa shukurani kwa kazi kubwa ambayo serikali ya Chama cha Mapinduzi imeifanya katika sekta ya elimu, katika sekta ya afya, katika sekta ya barabara. Tumeweza kushuhudia ujenzi wa barabara kupitia TARURA takriban kilomita 12.19 zilizogharimu shilingi bilioni 19.4. Lakini tunawashukuru sana Wizara ya Ujenzi pia kwa ujenzi wa barabara zetu mbalimbali ikiwemo barabara ya Kibamba mpaka Kibwegere pamoja na maeneo mengine katika jimbo letu ambazo zimegharimu takriban shilingi bilioni 248. Lakini vile vile Mheshimiwa Waziri Mkuu, kwa upande wa maji tulianza mwaka 2021 tukiwa na huduma ya maji safi 70%, lakini kwa sasa mtandao huu wa maji, usambazaji pamoja na huduma umeendelea kuimarika na kuongezeka na kufikia 82%, na bado wizara inaendelea na jitihada na tunayo matumaini makubwa, haswa ukizingatia tumeongezewa uwezo wa kuhifadhi na kusambaza lita za maji sasa takriban milioni 102 kufuatia uwekezaji uliofanyika katika tenki la Tegeta A pamoja na Mshikamano. Kwa niaba ya wananchi wa Kibamba nasema asante sana. Mheshimiwa Waziri Mkuu, tumeona pia huduma katika sekta ya afya. Ukiangalia huduma za upasuaji wa dharura zimeongezeka katika hospitali yetu ya wilaya ya Ubungo, katika kituo cha afya cha Kimara, kituo cha afya ya Goba, na tunaamini jitihada hizi zitaendelea kuongezeka zaidi. Tunashukuru upatikanaji wa dawa umeongezeka, lakini vile vile majengo ya kutolea huduma za afya na kwenyewe pia katika kituo cha afya Goba, Kimara, Msumi na vingine vinaendelea kuimarika zaidi. Mheshimiwa Waziri Mkuu, kwa upande wa biashara tunashukuru sana. Pembeni yako tu tunayo stendi maarufu kabisa ya Magufuli ya kisasa kabisa na yenyewe zaidi ya shilingi bilioni 50 zimeweza kuwekezwa katika jimbo letu kwa niaba ya wana Dar es Salaam na Watanzania kwa ujumla ili kuweza kupata huduma nzuri ya usafirishaji. Lakini kwenye hili Mheshimiwa, tuna ombi tu moja. Tunaamini kituo hiki kilijengwa ili iwe ndio mwisho wa safari hapa, lakini bado ziko stendi nyingine nyingine katikati huko. Matokeo yake uwekezaji mkubwa uliofanyika katika stendi hii ya Magufuli hautumiki kikamilifu. Tumeshuhudia stendi zingine katikati huko. Tunatamani kwa kiasi kikubwa basi stendi hii iweze kutumika kwa kuzingatia malengo yaliyofanya stendi hii kujengwa. Mheshimiwa Waziri Mkuu, kwa upande wa maji tunashukuru Wizara ya Maji imeendelea kuimarisha upatikanaji wa huduma ya maji. Tunaendelea kuomba uwekezaji zaidi uweze kufanyika ili maeneo ambayo tayari yana miundombinu ya maji lakini bado hayana maji yaweze kufikiwa. Lakini sambamba na hayo, Mheshimiwa Waziri Mkuu, niendelee kuomba kwa upande wa barabara. Jimbo langu bado linaendelea kukua, bado ni jimbo changa, lina maeneo mengi yenye changamoto katika miundombinu kutokana na hali yake ya kijiografia. Naendelea kushukuru kwa barabara mbalimbali na vivuko tulivyoahidiwa katika ilani, lakini niendelee kuomba wakati tunasubiri ujenzi wa barabara wa kudumu zaidi, ikiwemo katika barabara ya Mbezi Victoria, Mpiji Magoe kwenda Bunju yenye urefu wa kilomita 24.7, na nafurahi kuona kwamba waziri kakaangu Mheshimiwa Ulega tumekuwa tukiyazungumza haya yupo. Naamini Mheshimiwa Waziri Mkuu, wananchi wangu wa Kibamba watapata neno kubwa la faraja. Barabara hii nitaendelea kuisemea na naamini kwa kuwa leo umefika na kakaangu Ulega naye yupo, basi wananchi wa Kibamba watapata faraja sana. Bahati nzuri kwa barabara hii inagusa wa jimbo la Ubungo anaweza akatumia, wa jimbo la Kibamba atatumia, lakini kwa upande wa Bunju Kawe watatumia. Mabasi yetu ya kutoka mkoani itakuwa ni shortcut nzuri sana katika kupunguza.